Nitakuwa nazungumza tu na wale viongozi baadaye waweze kunieleza hali vipi. Lakini kando na uchaguzi huu wa NOC, sasa tuchukue taarifa nyingine ni kwamba shule ya upili ya Bungoma, hasa wavulana, wanajiandaa vizuri katika mchezo wa raga. Watakuwa wanawakilisha eneo la magharibi katika michezo ya shule za upili hatua ya kitaifa ambazo zitakuwa zinaandaliwa kaunti ya Kakamega. Tuweze kuwasikiza wanajiandaa vipi na wanaboresha wapi haswa.
Kwa majina ni Joseph Buluma, captain Bungoma High School. Kwanza nitaanza na kushukuru macoaches, mwalimu wetu hapa Mr. Wangila amekuwa nasi, alikuja kama bado timu iko chini, ametusaidia tumeinuka. We are the only team that imetoka huku hapo national pool tuko tunasema hapo ni kutoka tu number one kwa pool, tuna aim East Africa.
Naitwa Mr. Wangila, Wangila Titus, jina la utani Old Boys unanijua kama Wiz. I want to assure our fans kwamba we are going to do our best. So get ready for surprises. We have something that we have to prove to our opponents that we are worth opponents that have reached the nationals and by extension to the East African Championships. We are not pushovers. We are not going there to participate in the games. We are going there to compete. Old boys of Bungoma High School ambao wamechangia pakubwa sana, wale ma old boys ambao wamecheza rugby tangu 1990s. Siwezi sahau old boy moja anaitwa Vincent Apostle ambaye amekuwa mstari wa mbele sana kwa organize these other old boys kuchangia. Kuna old boys kama Jeremiah Njalale ambaye tuko na yeye hapa, amejitolea kuchangia sana, kukimbia na watoto, kukimbia na sisi na kuorganize the other old boys also.
Kwa majina, mimi naitwa Toili Hisa. Mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya vijana ya Bungoma. Shule hii ina historia ya mchezo wa raga. Shule ya Bungoma High ni miongoni mwa shule ambazo zilianza kucheza mchezo wa raga kitambo sana. Nakumbuka katika miaka ya 1980s shule hii walikuwa wanacheza mchezo wa raga pamoja na shule ya wavulana ya Kakamega na shule ya Msingu. Zilikuwa tu shule tatu katika jimbo hili, na licha ya hayo vijana wetu wamekuwa wakijisatiti hii miaka yote. Hawa vijana wamekuwa wakijaribu sana, wasipofika kiwango cha kitaifa watafika kiwango cha regionals. Kama mwaka uliopita walifika regionals katika quarter finals. Mwaka 2023 walifuzu kwenda katika kiwango cha kitaifa, wakafika pia quarter finals. Mwaka huu ni maombi yetu kwamba hawa vijana watatupeleka East Africa. Hiyo ndio maombi yangu na ninawahimiza sana ili waweze kutupeleka East Africa. Bungoma High School has a very powerful old boys association, and more specifically the old boys who played rugby. Wamenunulia hawa vijana 3 sets of uniform of 15 pairs of uniform, wakanunulia mipira 12, wakaequip hawa vijana na boots. They have really supported us and I want to appreciate the old boys. Na ukiangalia ule mchango wao umesaidia vijana kufika kiwango cha kitaifa, na ningependa kuambia old boys, tafadhali karibuni kule Kakamega, tuweze kushabikia vijana ili pamoja tuhakikishe kwamba